Kushoto mshike mshumaa. Mnyoshe mikono yenu ya kulia, wauguzi wote,
Mkono wa kulia juu.
na mtanifuatisha maneno nitakayokuwa nikisema. Na mbele ya mhadhara huu, kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga
Wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga
kwa uaminifu mkubwa.
kwa uaminifu mkubwa.
Sitafanya vitendo vyovyote vilivyo viovu
Sitafanya vitendo vyovyote vilivyo viovu,
na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile
na sitachukua wala kutoa dawa yoyote ile
nitakayoifahamu kuwa ina madhara kwa wagonjwa.
nitakayoifahamu kuwa ina madhara kwa wagonjwa.
Nitafanya kila ninaloweza
Nitafanya kila ninaloweza
kwa nguvu zangu zote
kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha
ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga.
na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga.
Nitatunza kwa uthabiti
Nitatunza kwa uthabiti
siri zote nizipatazo,
siri zote nizipatazo, ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo,
ziwe za wagonjwa, familia au vinginevyo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu.
ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu.
Kwa uaminifu kabisa
Kwa uaminifu kabisa
nitamhudumia mgonjwa
nitamhudumia mgonjwa
na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaonihitaji,
na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaonihitaji,
wanaohitaji huduma zangu.
wanaohitaji huduma zangu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Vigelegele vingi sana. Wakina kaka miruzi.
Lakini pia na baraza. Sambamba na mitihani, sambamba na hilo, baraza pia limeandaa mazingira ya kuhakiki huduma zinazotolewa na kuzingatia miongozo na viwango vilivyowekwa, yani standards, na kufanya ufuatiliaji na usimamizi wa taaluma, supportive supervision. Aidha, baraza hushughulikia pia masuala ya ukiukaji wa maadili na kutoa adhabu mbalimbali ikiwemo aidha kuwatoa karipio kali au kuwasimamisha kutoa huduma au kuwafuta pia kwenye daftari na kama kosa hilo litathibitika. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi cha mwaka 21-22 baraza limeweza kufanya ufuatiliaji wa utoaji huduma na maadili sehemu za kazi na vyuo vinavyotoa mafunzo ya uuguzi na ukunga katika mikoa ya Tabora, Kilimanjaro, Mwanza, Geita, Lindi na Mtwara. Katika usimamizi elekezi, jumla ya wauguzi na wakunga 457 walifikiwa. Lakini pia baraza limeweza kuwajengea uwezo wa wauguzi na wakunga juu ya sheria, kanuni zinazotumika, taaluma, maadili, uwekaji wa kumbukumbu yani documentation, utoaji wa huduma bora, customer care na namna ya kuhuisha leseni kwa njia ya mtandao katika mikoa 12 ambayo ni Morogoro, Dar es Salaam, Tanga, Iringa, Njombe na Ruvuma. Mikoa mingine ni Katavi, Rukwa, Songwe, Kigoma, Kagera, Manyara, ambapo jumla ya wauguzi na wakunga 2675 walifikiwa. Ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kukutaarifu kuwa baraza katika utekelezaji wa majukumu lake imetekeleza mambo mengi kama niliyoyasema: kutoa leseni kwa vyuo mbalimbali vinavyoanzishwa, lakini pia kukagua huduma mbalimbali zinazoanzishwa za binafsi. Kwa mujibu wa sheria, kuna huduma za binafsi ambazo wauguzi na wakunga wanaweza kuanzisha na wakatoa huduma. Lakini baraza pia limeboresha kanzidata yake pamoja na mfumo, na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa data tulizonazo tuna jumla ya wauguzi na wakunga 45,600 ambao hawa ni wauguzi walio active wenye leseni. Aidha, baraza limeendelea kuwaelimisha wauguzi na wakunga, lakini pia limeweza kutoa adhabu mbalimbali kwa wale ambao wanachafua Taaluma ya uuguzi na ukunga kwa kwenda kinyume na maadili. Ndugu mgeni rasmi, tasnia ya uuguzi na ukunga inawakilisha takriban 80% ya wataalamu wa afya. Hili ni jeshi kubwa na linafanya kazi usiku na mchana. Lakini pia tunapenda kukuhakikishia kwamba tutaendelea kuwakumbusha ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizo bora na salama. Pamoja na mafanikio ya baraza, kuna changamoto bado, kuna malalamiko ya uvunjifu wa maadili, lakini bado kuna malalamiko ya kuhusu customer care, huduma bora kwa mteja. Na pamoja na hayo pia kuna upungufu mkubwa wa wauguzi katika vituo vyetu vya kutolea huduma ambavyo vinawafanya wauguzi wanachoka sana katika kutoa huduma zao. Lakini tunaendelea kuwakumbusha wauguzi kuhusu kutoa huduma iliyo bora, iliyo rafiki, yenye heshima ili wananchi wetu waweze kupata huduma iliyo bora. Lakini pia kwa hili la upungufu wa watumishi bado tunawasiliana na vyombo mbalimbali, kwa sababu wakati mwingine uvunjifu wa maadili unakuja kwa sababu hawa wauguzi wanapata burnout kutokana na kazi kuwazidia, kutokana na uchache uliopo. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru sana sana wewe kwa kukubali kuja kujumuika nasi katika hafla hii muhimu ya kutunuku vyeti pamoja na leseni kwa wahitimu hawa wapya. Hawa wanaingia sasa kwenye system ambapo watatakiwa kuhakikisha wanatoa huduma kwa kufuata maadili, taratibu, kanuni na sheria.
Vyenu na kutoa huduma kwa kujali utu, heshima, upendo na huruma. Uadilifu ndio nguzo katika sekta ya afya, na elimu yako haitakuwa na faida iwapo utakosa uadilifu, kwani sekta ya afya bila maadili haiwezi kufanikiwa. Hii ni katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu. Ndugu zangu, litafanikiwa tu kama tutakuwa na watumishi wenye weledi, maadili mema, wanaotoa huduma kwa kufuata miongozo iliyo. Kiapo chenu kile ukisoma kweli na mimi kinanihusu kwa sababu nasimamia hizi taaluma zote. Tukakiishi kile kiapo, basi hata haya malalamiko tunayowapata kwamba pamoja na uwekezaji wote huu na historia yetu hii ambayo katika sekta ya afya tuliyoanza kabla ya uhuru, wakati huu na baada ya uhuru, na mambo reforms nyingi ambazo tumefanya katika kuboresha huduma za afya, na katika pamoja na mambo mengi ambayo yameboreshwa, eneo ya rasilimali watu limeboreshwa kwa weledi na kwa idadi yetu. Muuguzi mkuu amesema hapa, enzi zao walikuwa wakiajiriwa, wakifika kule walikuwa wanakutana na medical attendant ndio wana orient, lakini sasa hivi kitu haipo. Hayo ni maendeleo makubwa sana ambayo yamefanyika. Lakini pamoja na mambo haya mazuri yaliyofanywa na serikali, bado kuna malalamiko mengi sana tunapata, hasa kutoka kwa taaluma, kwa sababu tuko humu ndani, tuongee yanayotuhusu sisi humu ndani, na hao wengine tutaongea nao siku nyingine. Malalamiko yenyewe ni lugha mbaya, sisi kwa sisi, yani muuguzi kwa muuguzi, muuguzi na daktari, vurugu tu, muuguzi na mgonjwa, shida tu. Tunaendelea kulalamikiwa, na ndo shida kubwa, na tunauliza hivi kwa nini? Na hapa leo naambia watu 2580 na kitu tutawatunuku vyeti. Imani yangu kwamba mmesoma, hamkuhudhuria, kwa sababu kuna tofauti ya kusoma na kuhudhuria. Labda hawa wanaohudhuria ndio wanaotusumbua. Kwa nini lugha mbaya? Lakini tunaloendelea eneo lingine tunalolalamikiwa ni eneo la rushwa, kwamba huwezi kutoa huduma Mpaka mgonjwa au ndugu wa mgonjwa watoe chochote. Na ndio kazi ambayo baraza inafanya kufuatilia hivi kweli. Lakini eneo lingine tunalolalamikiwa ile ya kutotimiza wajibu kwa pamoja, kwamba muda wa kazi utakuwepo kazini wewe haupo. Wagonjwa wamefika pale, wanahitaji huduma yako, wewe haupo. Lakini lingine ni udokozi wa mali ya serikali, dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Hospitali au kituo, serikali, halmashauri, mkoa umenunua, umepeni kwenye kituo na wewe unaanza kufanya. Tunafanya drug audit, tunaona. Kwa hiyo mimi nafikiri haya mambo haya ambayo yako ovyo ovyo nyinyi hamtayafanya kwa sababu ya kiapo ambacho mmekifanya au mmefanya leo hii. Ndugu zangu, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya na siha bora ili waweze kushiriki katika shughuli za maendeleo na ujenzi wa taifa. Ndio lengo. Aidha, katika kipengele cha ilani hiyo ya uchaguzi 2020 2025, kipengele K cha ibara hiyo ambayo nilikuwa nimesema, Chama cha Mapinduzi kimeweka lengo la kushirikiana na vyama na asasi za kitaaluma za kada ya afya katika kusimamia uzingatiaji wa maadili na weledi katika utendaji wa utumishi wa afya nchini. Mnaelewa maneno hayo? Myakumbuke sana. Hivyo tukio hili la leo litasaidia sana katika kutoa msisitizo kwa wanataaluma kutambua wajibu wenu katika utoaji wa huduma za afya, huku mkizingatia maadili ya taaluma zenu na vipaumbele vya taifa. Natambua kuwa takribani 60% ya watumishi katika sekta ya afya nchini ni wauguzi na wakunga. Hilo lipo wazi. Wauguzi oye! Wauguzi oye! Watu maalum, kazi maalum. Sasa nije nisikie kwamba nyinyi watu humu mtoka na slogan nzuri mnakula rushwa au mna lugha chafu, na wengine huku nyinyi huko tumeshafanya kazi pamoja, mnafahamu mimi jinsi nilivyo.
Napenda kuishukuru Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa kuweza kufanikisha shughuli yetu ya leo. Vilevile nawashukuru watu wa mada wote mbalimbali waliotoa mada kwa ajili ya kutujenga katika maadili ya utumishi wetu. Napenda kuwashukuru wageni waalikwa kwa kuweza kutusindikiza sisi katika shughuli yetu ya leo. Tunao furaha kubwa sana kwa kujumuika pamoja katika shughuli ya leo ya kusherehekea mahafali yetu, na hii ni kwa niaba ya wahitimu wote. Ombi letu kwa serikali ilikuwa ni ajira. Hii imekuwa ni changamoto kubwa, lakini na ajira zimekuwa zikitoka chache na sana sana kwa shahada zimekuwa chache zaidi. Hivyo tulikuwa tunaomba serikali itukumbuke. Vile vile tunaahidi kutenda kazi kwa weledi mkubwa na kwa maadili katika kuhakikisha tunapata jamii yenye afya bora. Asanteni.
Mahafali haya ya 4 ya utoaji wa vyeti vya usajili na leseni kwa wahitimu wa uuguzi na ukunga Tanzania.
Piga makofi na